Suala la mzee hapa alifahamu maelezo sivyo nilivyoelezea mimi. Wakati umemuoa mwanamke humuyui yule mwanamke, lakini wewe umemuoa ni yeye, lakini wewe humuyui kwamba mimi nilimuoa ni huyu, ukakutaramana naye kwa njia itakavyokuwa, lakini wewe wajua huyu si mke, lakini yeye ndiye. Ukilala naye huna madhambi, akipata mimba ni kijana chako. Tuko hapa, hakuna ile mambo mwanzo lazima mkatoe mkono mkatoe guu. Wewe ukenda mwa kwa mwa kwenda kutoa mimba, yani mkwenda kumpa mimba, na wewe wajua kwamba huyu mimi nazini na yeye, na yeye ajua yeye azini na wewe haswa. Tena unena kumbe kuzini raha, wewe nena kuzini raha, kisha unena raha kuzini, raha kuzini, lakini kumbe baadaye uje ujue kwamba wewe na zini naye ni nani yako. Hakuna zinaa ya mke wako. Kuna kaida ya kwamba katika ibadati ni lazima lile jambo liwe ndilo, yani iwe bima fi dhanni almukallafi wa bima fi nafsi al-amri. Ama katika muamalati bima fi nafsi al-amri, si lazima iwe bima fi dhanni al-amri. Na jana tulitoa mifano, mathalan mimi nimenuilia kufunga, mkanena na waitu soma ghadin na nimenuilia kufunga Ramadhani, nimetia nia, nikakaa na saumu, nimekaa na saumu, nimefunga siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, mpaka siku ya 29, wengine 30. Tukitoka jela tukiwaambia salamu alaykum, salam, vipi? Alhamdulillah. Mwendo wa mandari kuna Shabani ya 29 tuenda kuangalia mwezi. Miskini yeye amefunga mwezi mzima kujua kwamba nini, kumbe Shabani ndo kuangalia mwezi, Ramadhani bado kamwe. Imeswi ile saumu? Haikuswi. Na imefunga sawa sawa, lakini la lazima iswadifu lile jambo na nia iwe ndio. Lakini muamalati, mimi nikupe mfano ambao utawarahisishia sana. Wewe una gari umeizanya, gari ya babako ukaizanya, au nyumba ya babako umeizanya. Nena, baba ni ule uko ICU, afadhali nizanye nishike changu kabisa, na mmempata mteja huyu, na mteja mwenyewe ni yule lirengewe rengewe, atalitie mtanga mamato, patiliza nizanye. Wewe wajua babako yuko wapi? Wafaa kuiuza ile nyumba? Ni nyumba ya nani? Lakini kumbe wakati ule wauza baba ashafariki, lakini wewe huna habari ya kuwa baba amefanya nini. Wewe wauza kujua kwamba wewe hufai kufanya nini? Kuuza, kwamba si chako hichi, hii nyumba ni ya nani yako? Ya babako. Lakini baada yake, baada ushamaliza dili, habari ukapata kwamba we dili umeimaliza na mkaandika na time. Sasa saa ngapi? Saa 9 kasorobo. Baba amekufa saa 8:30. Alipokufa baba hakuna mrithi ila ni wewe. Ile nyumba kumbe ilikuwa ya nani? Lakini ulikuwa wajua wewe? Ulipouza wewe wajua nyumba ya nani? Je, imesihi haikusihi? Imesihi, kwa sababu ni muamalati. Sasa mimi nilipolala naye huyu, mimi najua ni mwanamke tu, nazini naye tena, ukampa na cha zawadi, tamu, hupati mke namna hii, kumbe ndiye wako. Pengine umwambie bwana, mimi nimeozeshwa mke, wallahi hata simpendi, ningekupata wewe. Wallahi mtihani, nimeozeshwa jike sampuli sampuli. Mimi hata nenda nitakulipa talaka, nitakuja kwako. Kumbe yale mazungumzo yote anayezungumza azungumza na nani? Je, ile mimba ikiingia ya haramu ya halali? Je, kile kitendo anachofanya ni cha halali cha haramu? Cha halali. Kwa sababu sisi tuzingatia bimana fi nafsi al-amri, hakika ni mkewe si mkewe, meozeshwa hakuozeshwa, mambo umemwekea mkono, umemwekea maguu, umemwekea hayo mila. Umenifahamu? Tumefahamu mzee wangu. Kwa hiyo ule kijana atakaye kuingia ni wa halali, hana shaka. Tumefahamu? Imefahamika vizuri sasa. Asante. Naam.